Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa hatua ya 16 bora, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting, ambapo wao wenyewe wanakuambia ni wazee wa kupapasa, wanapenda kupapasa. Lakini kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, ikumbukwe klabu ya soka ya Simba mchezo wa mwisho kukutana na Ruvu Shooting uliweza kuchezeka katika uwanja wa CCM Kirumba, na klabu ya soka ya Simba walifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya soka ya Simba watakosa huduma ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho ambaye alipata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas, lakini kwa upande mwingine ameweza kufanya mazoezi na wachezaji wengine, lakini bado hayuko fiti. Bila kusahau Simba watakosa huduma ya mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye amevunjika mkono. Bila kusahau Simba watakwenda kukosa huduma ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Hassan Dilunga Saleh ambaye aliweza kupata majeraha akiwa mazoezini na kikosi cha timu ya soka ya Simba. Lakini habari njema ni kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison ameweza kurejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Bila kusahau katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, habari njema ni kwamba Tadeo Lwanga naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. E bwana, kabla tujaendelea mbali kwenda kukujuza kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Ruvu Shooting, basi kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu, gonga like hapo chini, kisha nenda eneo la comment, ka comment Simba atapata ushindi wa goli ngapi ama Ruvu Shooting atapata ushindi wa goli ngapi. Comment hapo mdau wangu wa nguvu unaifuatilia chaneli ya Top 5 Media. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba kama ifuatavyo kutoka kwa kocha Pablo Franco Martin. Kama kawaida, golini basi atakwenda kusimama Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ni miongoni mwa goalkeeper wanaofanya poa sana ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba, lakini kutokana na uwezo wa Aishi Manula unamnyima namba. Lakini kwa upande mwingine katika mchezo huu wa hatua ya 16 Beno Kakolanya atakwenda kuonyesha uwezo wake ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini Simba ndio kutumia mfumo wa 4-2-3-1 kama kawaida. Mabeki wanne wa klabu ya soka Simba ni kama ifuatavyo. Simba wameweza kubadilisha mabeki wote ambao walitoka kucheza mchezo wa ASEC Mimosas. Kama kawaida, fullback namba 2 atakwenda kusimama Israel Patrick Mwenda, na fullback namba 3 wa klabu ya soka Simba atakwenda kusimama Gadiel Kamagi Michael Mbaga. Lakini kwa upande mwingine masentafu wa Simba ni kama ifuatavyo. Namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Kennedy Juma, na namba 5 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pascal Wawa Seji. Pascal Wawa atakwenda kusimama namba 5. Lakini kwa upande wa double pivot ya wale viungo wawili wakabaji wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Namba 6 wa klabu ya soka ya Simba watakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, na namba 8 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Larry Kamucha Chabwaya, the magician left footer, box to box midfielder huyu Larry Bwalya atakwenda kusimama namba 8. Lakini Simba atakuwa na viungo watatu washambuliaji ni kama ifuatavyo. Namba 7 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Super BM3 Bernard Morrison atakwenda kusimama namba 7. Lakini ifahamike namba 11 wa klabu ya soka ya Simba Sports Club atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda. Peter Banda amekuwa na kiwango bora sana katika mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Ni muda wa kwenda kuonyesha kile alichonacho ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Peter Banda atakwenda kusimama nambari 11. Lakini kwa upande mwingine namba 10 wa kikosi cha timu ya soka Simba, huyu ni mchezaji ambaye atakuwa akienda kuzitoa zile loki za mabeki wa Ruvu Shooting. Hapa tunaenda kumwongelea Clatous Chota Chama, the Triple C, the Magician Mwamba Lusaka atakwenda kusimama namba 10. Namba 9 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kuanza the fantastic captain John Raphael Bocco atakwenda kusimama namba 9. Hicho ndicho kikosi cha kwanza, huku wachezaji wa akiba basi katika upande wa golikipa kutakuwa na Ali Salim, huyu ni golikipa wa akiba. Kutakuwa na Mohamed Hussein Tshabalala, kutakuwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Katika eneo la sabu la kikosi cha timu ya soka ya Simba kutakuwa na Tadeo Lwanga, kutakuwa na Mzamiru Yasin, Yusuf Mwilu, Meddie Kagere, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye atakuwa ni Jimson Mwanuke. E bwana, hiyo ndio first 11 ya kikosi cha Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Bwana, kwa busta hiyo unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Nenda na comment ka comment kama moja comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.